Karibu kama ni mara ya kwanza kukutana na YouTube channel yetu na bado hujasubscribe, ni kuombe tu subscribe alafu bonyeza alama ya kengele. Utanishukuru baadaye. Msimuliaji wako siku zote wa simulizi ambazo unakutana nazo humo naitwa Karen Steve, ambaye inapatikana kwa simu namba 0621316026, na humo ni sehemu mahususi kwa ajili ya simulizi. Nimekuja kwa ajili ya kupata majibu ya yale maswali ambayo tulibaki nayo kwenye sehemu iliyopita. Simulizi ya mwendelezo Mrembo Tunu au Mali Safi ya Msela. Nini kiliendelea? Ungana na mimi kwenye mwendelezo wa simulizi hii. Enjoy. Siku moja kabla ya harusi, shamra shamra pale nyumbani zilikuwa za kutosha. Lydia na mama ndio walionekana kuwa na furaha zaidi ya hao wengine wote waliobaki. Mchana alikuja Kungwi akanipa kasomo kadogo ka namna ya kuishi na mume. Mpaka somo linakwisha tayari uko nje giza lilikwisha kuingia. Mndani nilichofundishwa na Kungwi kiliingia kichwani sasa. Akili yangu yote ilikuwa inamwaza Colfrey na siku yetu ya furaha ya harusi. Tunu, saa 3 sasa hivi, nenda kapumzike, alisema mama mara baada ya kumaliza kula. Sina usingizi hata. Kwa hiyo mpaka kuwe kuna usingizi? Kesho utakuwa na siku ndefu sana, na vile hujui tu, kuanzia kanisani mpaka ukumbini, asikwambie mtu. Mama, unaongea utazani ulifanywa sherehe ukumbini, alidakia Lydia. Na wewe funga bakuli lako hilo, muone kwanza. Tunu, usimsikilize huyu, wewe nenda zako kapumzike, na nisije nikasikia unaongea na Colfrey mpaka saa 8 za usiku, maana nyie nawajua. Amna mama, muwe na usiku mwema. Nilinyanyuka na kwenda chumbani kwangu, huku nyuma Lulu akaanza kumlalamikia mama yake. Naona Tunu amekuwa na nafasi kubwa moyoni mwako. Nimeona kuna haja ya kuendelea kumchukia kwa sababu baraka kubwa za hapa nyumbani ni yeye anazileta, alijibu mama, ila Lulu hakuridhika na jibu hilo, akaamua tu kumuuliza swali lingine. Au kwa sababu ya milioni 25? Mwanzoni ilikuwa ni kwa sababu hiyo, yaani hiyo hela, lakini kadri nilivyokuwa naye karibu zaidi ndipo nikagundua binti wa watu hana makuu. Najuta hata ni kwa nini niliingiza chuki dhidi yake. Najua binti zangu nimewalisha sumu nyingi juu ya Tunu, ila nataka mjifunze kumpenda kama ndugu yenu. Lulu na Tamara hawakukubali kabisa kunipenda, waliniona kama adui namba moja wa kuharibu furaha yao, hasa Lulu. Haiwezekani, haiwezekani, sio rahisi namna hiyo. Unataka nisahau kama kaniibia Colfrey? Lulu alichukia. Jamani, huyo Colfrey si wewe ulimkataa mwenyewe? Tena sio wewe tu, sisi wote tulimkataa na kumnanga kuwa ni maskini. Haya, ni kipi tena unachokitaka Lulu? Kubaliana na hali ili uishi kwa amani. Kumchukia mtu kwa makosa yako mwenyewe ni ujinga, alisema Lydia, ndo akawa kama kamtibu wa Lulu zaidi. Funga mdomo tena, mjinga wewe, muone kwanza msaliti mkubwa. Jamani, sitaki kelele zenu za majibishano, ngoja nikalale zangu mimi, maana kesho ni siku nzuri. Mama aliinua mikono akanyanyuka kwenda chumbani huku Lydia akimfuata nyuma. Kila kitu kipo sawa? Lulu alimuuliza Tamara kwa sauti ya chini. Ndiyo, na sisi tukalala ili kaka Meshack apate kutimiza kazi yake. Na wao walinyanyuka na kwenda chumbani kwao. Upande wangu hata bado sikuwa nimelala, nilikuwa kwenye simu nikibembelezana na Colfrey na tuliongea mpaka saa 8 za usiku. Ni kama mama alijua tungeongea kwa muda mrefu kiasi kile. Inatosha sasa, ngoja nilale. Mimi sijatosheka. Jamani, kesho nitakuwa mke wako, utaongea na mimi kila siku mpaka utanichoka. Wewe nani kakudanganya? Siwezi kukuchoka Tunu. Mi najua watu wakishaoana kwa muda mrefu wanakuwa kama wamechokana. Haiwezi tokea hivyo kwetu. Tutatafuta namna ya kuichangamsha ndoa yetu. Mi sitaki kusikia ukisema hivyo mke wangu. Sawa mume wangu, unaniruhusu nilale? Ndiyo, nakuruhusu usije ukapokea tena simu ya mtu mwingine usiku huu. So unajua nina wivu na Mamilo, utafanya nianze kumbeba tena mke wa pili. Amna, sifanyi hivyo Colfrey, nakupenda. Nakupenda mke wangu, bye. Bye. Nilikata simu na kuiweka pembeni, ile naweka kichwa tu kwenye mto, mlango wangu ukaanza kugongwa. Nilichukia kwa sababu tayari usingizi ulishaanza kunisumbua sumbua. Nilienda hivyo hivyo kufungua mlango bila hata kufunga kanga.
Nini tena saizi? Alikuwa ni Meshak. Naomba tuongee. Kwani jamani huwezi kuja mchana? Hii tabia ya kugonga mlango usiku sio nzuri. Naelewa, ila nipa nafasi kidogo nizungumze. Aya, ongea. Tuingie ndani kidogo please. Sawa. Nilimpisha Meshak akaingia ndani. Tunu, nisamehe kwa tukio langu la juzi. Sijui hata ni nini kilichonikuta, najiona ni mjinga sana kwa nilichokufanyia. Hakuna shida, mimi nimeshakusamehe mbona. Ila jua tu sitaacha kukupenda Tunu. Natumaini utapata mwanamke mwingine ambaye atakupenda kwa dhati. Haiwezi kuwa hivyo. Nakupenda mno na ndo maana nafanya hiki. Haraka alitoa kitambaa mfukoni kisha akanikamata na kunibamiza nacho puani. Nilivuta tu ile harufu ya kile kitambaa nikapoteza fahamu pale pale. Meshak alipohakikisha sina fahamu, alinibeba taratibu na kunitoa nje huku akisaidiana na Lulu pamoja na Tamara. Walinibeba kutoka pale nyumbani wakasogea mbele kidogo ambapo kulikuwa na bajaji ilikuwa inawasubiri. Kaka, funguo hizi hapa. Tamara alimpatia Meshak. Poa, nyie rudini ndani kabla Maza hajaamka. Haina shida. Tamara na Lulu alirudi ndani kisha Meshak akaondoka na mimi, alinipeleka nje kidogo ya mji ambapo alienda kunifungia huko. Kilikuwa ni chumba cha kupanga ambacho alikipanga special kwa ajili yangu. Walipofanikisha na yeye akarudi nyumbani kabla hapajakucha ili kusudi wasiweze kumtilia mashaka. Basi asubuhi saa 2 ndipo mama alikuja chumbani kwangu. Alishangaa kuona kipo empty. Au yupo chooni. Alizungumza mwenyewe huku akizipiga hatua kuelekea chooni. Huko nako hakunikuta. Akapata mashaka na kuanza kuamsha wote kule ndani. Nini jamani, harusi ya mtu mwingine tuamshe sisi mapema, alilalamika Tamara akiwa amefikicha macho yake kwa uongo na ukweli. Jamani, Tunu yupo chumbani kwake, alisema mama kwa kupaniki. Atakuwa chooni. Nako kwa yupo Lulu, au pengine kaenda kuonana na Colfrey. Hapana Lydia, singeweza kutoka bila simu. Simu yenyewe si hapa. Alionyesha simu yangu aliyokuwa ameishika. Atakuwa akikimbia ndoa huyo, sio bure, alisema Tamara huku Lulu akipokea kwa kicheko. Huu sio muda wa kucheka jamani. Tunu atafutwe haraka. Nendeni mpaka kwa majirani mkaulizie, changamkeni jamani. Sawa. Waliitikia na kuanza msako wa kunitafuta kila kona, kuanzia kwa majirani mpaka dukani, ila hawakufanikiwa kuniona. Mpaka inafika saa 5 asubuhi hapakuwa na dalili ya mimi kupatikana. Kakimbia ndo huyo, hata usihangaike kumtafuta. Lulu aliongea kwa dharau. Nawe nyamaza. Mama kabla hajamaliza kuongea simu yangu ilianza kuita. Aliitoa mfukoni kuitazama, ndipo akagundua ni Colfrey ndio alikuwa anapiga. Mungu wangu, Colfrey anapiga, naogopa. Pokea, mwambie mkeo kakimbia. Hapana Tamara, hatuna uhakika bado. Mnataka uhakika gani wakati ndio kilichotokea? Lulu alikwapua simu toka kwenye mkono wa mama na kuipokea. Shem, Tunu haonekani toka asubuhi, ni wazi amekimbia ndoa. Alizungumza bila hofu. Nini? Colfrey alipaniki kiasi kwamba jasho likaanza kumtoka. Hapa tumetoka kumtafuta kila kona bila mafanikio. Kakimbia huyo. Mama kuona Lulu anaongea ujinga alimnyang'anya simu na kuipeleka sikioni. Colfrey mwanangu, tusipaniki sana. Huenda mpaka muda wa harusi atakuwa ameshapatikana. Tena salini na kuomba Mungu Tunu apatikane, la sivyo patachimbika nawaambia. Colfrey alikata simu na kuitupa pembeni. Haraka alitoka chumbani kwake na kuelekea sebuleni walipokuwa wazazi wake. Alipofika aliwaeleza habari zile mbaya. Nini? Kapotea? Ndio walivyoniambia baba. Jamani, kama alikuwa hataki kuolewa na wewe si angesema tu. Mbona tunatiana aibu hii? Tunu hana tabia hiyo mama. Jana usiku tuliongea vizuri bila shida yoyote na kuonyesha kama ana tatizo. Sasa kwa nini ghafla tu apotee? Baba, naona ni heri tuwajulishe polisi. Mwanangu, Tunu ni mtu mzima, hivyo hata tukiwaambia polisi hawawezi kufanya chochote mpaka masaa 24. Uwe ni mtu mkubwa baba, una uwezo wa kuomba msaada na wakakusaidia mapema. Please daddy, nina hakika Tunu yupo hatarini. Colfrey aliomba kwa huruma, ndipo babake akaamua kuwajulisha polisi. Hata baada ya polisi kupewa taarifa haikusaidia kwa mimi kupatikana siku hiyo. Harusi iliahirishwa huku msako ukiendelea. Pale nyumbani ni mama, Meshak na Lydia ndio waliokuwa mstari wa mbele kunitafuta. Tena kama Meshak Ndo alijua akajifanya kama vile kaumia kwa kupotea kwangu. Tamara na Lulu ndio wa kwanza hawakuweza hata kuigiza kama mwenzao Meshak. Ilikuwa ni raha kwao mpaka walienda klabu kwa ajili ya kusherekea. Basi siku 3 zikawa zimekatika bila kupatikana kwangu, hadi polisi wenyewe wakahisi kuna uwezekano wa mimi kuikimbia ndoa. Baba, hapana, Tunu hawezi kufanya hivyo. Colfrey alikuwa anaweweseka vibaya mno. Ndicho polisi walichosema. Akimbia kwa nini? Nimemkosea kitu gani mpaka anifanyie hivyo? Najua kuna kitu tu watakuwa wamemfanyia. Colfrey, stop. Mzee Simon alikuwa mkali, ila kijana bado hakutaka kuelewa somo. Kama hamtaki kuendelea kumtafuta, basi nitafanya mimi, nitamtafuta mwenyewe. Colfrey, rudi. I said come back. Colfrey hakumsikiliza baba yake, alitoka mbio mbio kwenda kutafuta alipohisi yeye kuwa anaweza kuwepo. Aliwasha gari yake na kutoka spidi. Akiwa njiani alifanikiwa kumuona Lulu. Alipunguza mwendo, akashusha kioo na kumuita Lulu. Lulu aligeuka haraka tena kwa majigambo zaidi, maana alimuona Colfrey hata kabla hajasimamisha gari. Shem, alijifanya ameshangaa. Njoo. Lulu alivuka barabara na kwenda moja kwa moja kupanda gari ya Colfrey bila hata kuambiwa. Vipi, mmefanikiwa chochote? Chochote kuhusu nini? Tunu. Oh, Tunu, da, hata sijui nikwambieje shemeji. Tunu sidhani kama tutampata leo wala kesho. Mimi naona uendelee tu na maisha yako. Mbona kama unanikatisha tamaa? No Shem, nazungumza ukweli kwa maana kama angekuwa anakupenda kweli kama anavyodai, basi asingekuacha siku moja kabla ya harusi. Namjua Tunu vizuri. Mimi namjua toka yupo mtoto, kwa siwezi kukudanganya. Colfrey hakutaka kuiamini maneno ya Lulu kirahisi. Alinyamaza kwa dakika chache akiwa anafikiria kitu kichwani mwake. Ila Shem, mbona kuna wanawake wengine wenye mahaba kushinda huyo Tunu? Unasemaje wewe? Colfrey alimkata jicho kali, ila Lulu hakukoma, aliendelea kuzungumza. Mfano mimi, najua toka mwanzo ulikuwa unanitaka mimi, hata wewe ulilikubali hilo. Kwa hiyo, hata mimi nakupenda pia, tunaweza kuwa pamoja. Sasa kwa nini unaruhusu Tunu aingilie penzi letu? Colfrey aliona kama Tunu anachekesha, alianza kucheka mno. Da, toka juzi sijacheka kabisa. Walai Lulu umejua kunifurahisha. Si umeona sasa, mimi ni mwanamke ninayekufaa, kama naweza kukuchekesha, sishindi kukupa raha. Aliupeleka mkono wake laini akipapasa kifua cha Colfrey, kisha akapandisha mkono akashika kidevu. Stop. Usione kama nacheka ukadhani kama nacheka mazuri. Nacheka sababu wewe ni mwanamke wa kwanza mpumbavu ambaye nimewahi kumuona kwenye hii dunia. Shuka, toka kwenye gari yangu. Nitakupa zaidi ya Tunu alichokupa. Colfrey, please. Toka Lulu, shuka haraka. Colfrey, huelewi sio? Colfrey alishuka yeye akaenda kumshusha Lulu upande wa pili na kumwambia, kaa mbali na mimi. Ulipata bahati na ukaichezea, so sidhani kama itajirudia mara mbili. Alirudi kwenye gari akaliwasha na kuondoka. Lulu alichukia hadi akatoa machozi. Unanikataa Colfrey? Jua kwamba utaweza kumpata tena Tunu. Mimi ndio chaguo la mwisho lililobakiwa nalo. Alifuta machozi yake akarudi alipotoka. Upande wangu nilikuwa nimefungiwa ndani ya kile chumba na Meshak. Kulikuwa kuna godoro peke yake, mpaka choo kilikuwa mle mle ndani. Nilishalia vya kutosha na kumwomba Meshak aniachilie, ila sikufanikiwa. Alikuwa akija kuniona jioni saa 12 na ilipofika usiku saa 3 aliondoka. Siku hiyo alikuja kama kawaida yake, mkononi alibeba kimfuko kidogo chenye chipsi. Vipi, unaendeleaje? Meshak, naomba uniache niende. Uende wapi? Kwa yule mpuuzi wako? Hilo sahau, utabakia hapa hapa mpaka siku nitakayobadili mawazo. Ina maana mapenzi ndio yanakufanya uwe na roho mbaya kiasi hiki eti? Wewe mbona mapenzi yamekufanya unikatae? Huoni kama nayo ni roho mbaya? Tena usiniharibie modi Tunu. Nimekuja ili tule wote kisha niondoke zangu. Kwa utanifungia humu ndani mpaka lini? Mpaka siku ambayo akili itakukaa sawa. Kwani utapungukiwa nini kama ukinikubali? Yaani nitakuchukua kisha tutaenda mbali na hapa kwenda kuishi maisha yetu. Sipo tayari. Naona najipa moyo. Labda utapata msaada. Nikupe habari fupi tu. Hapa hakuna msaada. Ndio maana ulipopiga kelele za kuomba msaada, hakuna aliyekuja kukusaidia. Ni kwa sababu hakuna mpangaji mwingine anayekaa kwenye hili eneo zaidi yangu.
Hata hivyo mpuzi wako Colfrey hajui kabisa kama unaweza kuwa sehemu kama hii. Meshak, tafadhali niachie. Nyamaza Tunu. Niachie. Nimesema nyamaza. Alinikaba na kuanza kunipiga kwa hasira, kitu ambacho sikutegemea. Hasira zilipomuisha ndipo roho ikaanza kumsuta baada ya kuona kaniachia majeraha mwili mzima. Sijapanga kukupiga, nisamehe Tunu, ni vile tu unazidi kunikataa na kumuona Colfrey ni wa muhimu kuniliko. Sikumjibu, nilijikunyata nikaendelea kulia kwa sababu kile kipigo nilichopigwa kilikuwa kama kipigo cha mbwa mwitu. Hiyo ndio hali niliokuwa naipitia kwenye mikono ya Meshak. Nakumbuka kuna wakati akawa anataka hadi kuniingilia kwa nguvu. Nilipokataa alinipiga kisha akawa anaomba msamaha. Yale matendo alinifanyia, yani nilihisi pengine alianza kuchanganyikiwa, kwa maana pindi anapokuomba msamaha hadi yeye mwenyewe analia na makamasi juu. Hamwezi amini, ukapita mpaka mwezi nikiwa kule kule ndani kwenye kile chumba. Siku moja nikiwa nimejilaza kwenye kale kagodoro, nilihisi kama kuna mtu anafyeka nyuma ya kile chumba. Haraka nilijivuta mpaka dirishani na kuchungulia nje. Kwa mara ya kwanza toka nifike pale, nilifanikiwa kumwona mtu. Tena kazee kalichokuwa kanahangaika kukata nyasi ili apate hela ya kula. Baba, baba samahani, nilimuita ila aliogopa kusogea. We nani? Unafanya nini huko? Nisaidie baba yangu, nimetekwa na kufungiwa humu ndani. Msaada wako nitakufa mimi, nisaidie. Umetekwa? Mbona hiyo nyumba haipangishwi mtu? Nisaidie, nisaidie. Aya, ngoja nikatafute msaada. Yule mzee alitoka mbio mbio kwenda kutafuta msaada. Cha kushangaza, mpaka inafika jioni sikuona msaada wowote ule. Nikakata tamaa kabisa kiasi cha kuanza kulia tena. Nikiwa nalia, Meshak alifika akiwa na furaha. Huwa ana tabia ya kuniambia kila kinachotokea nyumbani, ni kama tabia aliyokuwa amenizoesha. Siku sio nyingi Lulu anafanikiwa kuwa na Colfrey. Bado kidogo tu Colfrey aingie mtegoni. Colfrey sio mwanaume wa hivyo. Ona unavyomtetea. Mwezi umeshaisha, hata kukumbuki tena. Au una thamani kwake Tunu? Acha kunidanganya, acha uongo. Sasa sijui kwa nini unaninyima penzi. Eti Tunu, naomba japo kidogo. Meshak alianza tena tamaa zake na mara hii alidhamiria kunibaka. Alivua shati lake na suruali akaweka pembeni, alibaki na boksa tu. Ilimuonyesha mzee wake jinsi alivyokuwa amekasirika. Meshak, sitaki mimi. Mbona unakuwa kama hujawahi kufanya hapo kabla? Nione basi kama Colfrey, Tunu. Alinikamata na kunichanachana kigauni changu na nikabaki nusu mtupu. Machozi yalinitoka mno, maana nilijiona kabisa na kwenda kushambuliwa na mwanaume yule mwenye tamaa. Kabla hajaanza kunifanya chochote, tulisikia kishindo cha mlango kuvunjwa. Ilikuwa ni bahati kwa jeshi la polisi kufika kwa wakati, la sivyo hakuna rangi ambayo ningeacha kuiona. Da, yule mzee alienda kuleta msaada jamani, japo alichelewa. Basi wakambeba Meshak, kisha mimi nikachukuliwa na kupelekwa hospitali. Huko nyumbani habari zikawafikia bana. Lulu na Tamara walikuwa na uoga wa kwenda jela, ndipo wakaona ni heri watoroke. Kwa bahati mbaya mpango wao haukutimia, kwani walikamatwa siku hiyo hiyo na kwenda kujibu tuhuma zao. Maskini mama alijilaumu mno kwa kuwa mama mzembe na kusababisha familia yake kutawanyika. Alipokuja kuniona hospitali hakuacha kuniomba msamaha. Tunu, najua sikuwa mama mwema kwako. Haya yote yametokea kwa sababu ya wivu na chuki waliokuwa nayo wanangu. Nilitamani kuwalea kwenye maadili na misingi mizuri, ila ona sasa mwisho wao ulivyokuwa. Wameisha gerezani, nashindwa hata niweke wapi sura yangu mimi. Mama usilie. Nilimwonea huruma mama, alikuwa analia. Kabla sijachelewa, naomba tutengeneze familia iliyo bora. Mimi, wewe na Lydia, maana ndio watoto niliobakia nao. Usijali mama, mimi ni binti yako na hakuna ambacho kitaharibika. Tukiwa tunazungumza, alifika Colfrey akiwa anahema vibaya mno. Alinisogelea na kunikumbatia bila kujali uwepo wa watu. Ndipo mama akaona ni heri atupishe tu. Mamilo, yani hadi nimekonda kiukweli, sijui nisemeje. Naona umekonda kweli, ila sio kama ulivyokonda wewe. Nisamehe kwa kuchelewa kufika. Nisamehe pia sikuweza kujua ni wapi ulipo. Nimesha kusamehe, haikuwa makosa yako. Pole mno Mamilo. Ana bahati siku mdaka wa kwanza, sijui ningemfanya nini yule kakako. Unajua nilikuwa nina stress sana, ilibaki kidogo msela nirudi kwenye fegi. Basi bana, si ameshapita, lakini yatapita, ila sitasahau Tunu. Wamenifanya nilifikirie penzi letu mara mbili mbili, hasa Lulu ambaye hakuacha kuniandama yani kila wakati. Vipi, ulimpa nafasi? Kwa nini nimpe nafasi? Ina maana sina akili ama sikupendi vya kutosha? Amna, nimeuliza tu. Hakuna kuchukua nafasi yako Tunu, hata ipite miaka 100 pasipo kukuona, bado utabaki moyoni mwangu tu. Nafurahi kusikia hivyo. Colfrey alinikumbatia na kubaki na mimi kwa kipindi chote nilicholazwa kwenye ile hospitali. Niliporuhusiwa kutoka ndo tukafunga harusi. And this time hapakuwa na mtu wa kuzuia ndoa yetu. Sisi tukiwa tunafunga pingu za maisha, Tamara na Lulu walikuwa wanatumikia miaka 2 gerezani. Meshaki alipewa miaka 7, ila waliishia kumuhamishia kwenye hospitali ya watu wenye matatizo ya akili kwa sababu ya matendo yake. Ila mwisho wa siku mambo yaliendelea kuwa mazuri. Nilipata mapenzi ya mume wangu, penzi la mama na mdogo wangu Lydia. Hata Tamara na Lulu walipotoka gerezani niliwasamehe na kuendelea na maisha, kwani gereza lilikuwa na namna kuwafunza adabu. Ukiona sasa hivi utadhani sio wao kabisa. Bahati nzuri Lulu ameshaolewa sasa, Tamara ndo kachumbiwa juzi juzi na Lydia amerudi kusoma. Mimi nina ujauzito wa miezi 7, bado kidogo tu nishushe engine, ila yote kwa yote namshukuru Mungu kwa furaha aliyonipatia. Na hadi kufikia hapa, nipende tu kuwashukuru kwa kuisikiliza simulizi hii ambayo kiukweli nilitamani sana ifike kwa jamii, kwa maana nilikuwa naamini kuna kitu jamii inaenda kujifunza. Nikawaza mtu sahihi wa kumpa kuisimulia, ndipo nikajua Karen Steve ni mtu sahihi. Nikamtafuta naye naamini amefanya kazi nzuri. Nisiwe mwingi wa maneno, nikwambie tu kwenye hii dunia usimdharau mtu ambaye humjui, na upendo wa kweli huwa haulazimishwi. Naamini kuna kitu tumejifunza. Kama nilivyosema, hii ndio sehemu pekee unapata simulizi nzuri zenye kukufundisha na kukupa tabasamu. Nikuache tu, kumbuka usisahau kulike, kushare, kucomment, lakini kama bado hujasubscribe, subscribe kwenye YouTube channel yetu. Mimi naitwa Karen Steve. Bye.